Mi nishafika nyumbani tayari, hapa ndo naanika nguo.
Ah, sawa sawa. Ila si umeenjoy leo eh?
Sana yani, siku yangu imekuwa nzuri sana. Yaani mwaka nimeuanza vizuri kabisa.
Eti eh?
Eh. Ehe, vipi wewe? Si umefurahia leo?
Ya, nimefurahi pia.
Yaani natamani siku zote zingekuwa kama leo. Da. Asante sana kwa siku ya leo.
Usijali, asante na wewe pia.
Natamani sana huu ukaribu wetu uendelee kuwa hivi hivi yani. Sitamani tuje kuwa na tofauti tena. Na pia natamani sana kuona hatima ya hii story yetu.
Mimi pia.
Nyamaza Nkali. Pole. Sawa Nkali.
Inaniuma mjomba, inaniuma. Mimi yule binti nimemgharamia mjomba, nimemwaga pesa zangu nyingi pale, nimetoa pesa nyingi mradi kuiridhisha nafsi yake. Amekuwa akinieleza matatizo yake kede kede mjomba, mimi najiima, nahakikisha nakopa, mimi natapeli mjomba, naongopea misiba na waua watu mpaka ambao wako hai, naongopea magonjwa kwa wanafamilia. Yote hiyo nipate pesa kwa ajili ya kumpa yeye akakizi nafsi yake, akapate mahitaji yake. Nimempa uthamani wote akiwa kama mtoto wa kike, nimempa heshima anayostahili kupewa mtoto wa kike. Lakini utu wangu leo uko wapi? Mapenzi yangu kwake yako wapi? Amekuwa akinirubuni tu, kumbe maskini ya Mungu. Mimi nikajiona napendwa, nikajiona nathaminiwa, kumbe nachukuliwa. Angeniambia tu mimi wewe mzee sikuhitaji, ningeachana naye, nisingemsumbua mjomba. Leo hii namkuta na vijana wale wale nilikuwa nikimuhusia siku zote, wavaa milegezo. Yule kijana ana kipi cha kunizidi mimi eh? Mjomba, mimi sio handsome, sina mwonekano mjomba. Mimi handsome na mwonekano mzuri eh? Au labda umri kidogo umetembea. Naweza nikawa na umri mkubwa, lakini nina mapenzi. Mapenzi yangu bado machanga. Yule kijana ana kipi cha kunizidi mimi eh? Maanake nimemtizama hata ndevu pia hana, bado ananuka maziwa, mtoto mdogo kabisa yule. Yule ukimuuliza kumbukumbu ya mara ya mwisho kunyonya kwa mama yake anakumbuka, sababu sio muda mrefu tangu aache ziwa. Leo hii anakuja kuniacha mimi, anaenda kudeti na yule kijana. Kijana mwenyewe anaonekana hata pesa hana, maanake hakuwahi kumnunulia simu. Hivi ninavyokuambia mjomba, Hakena simu yake ya kwanza nimenunua mimi, ile simu ndogo nilinunua mimi. Na hivi leo kama unavyoona, miadi ilikuwa nimletee simu kubwa, ndo naenda kukutana na yale. Alikosa nini kwangu? Basi hata angenipa nafasi akanione katika vile viwanja na kuwaje, lakini hata nafasi hiyo hakunipa.
Pole Nkali wangu. Pole, nyamaza.
Anku, huwezi amini nilivyojitoa kwa yule binti. Nilijitoa mimi kwa hali na mali. Nimeitoa nafsi yangu, nimetoa kipato changu, nimetoa muda wangu. Nikajaribu mpaka kuwa mbunifu ili anijaze moyoni mwake. Mjomba, huwezi amini, mimi yule nilikuwa nampigia mpaka filimbi, lakini wapi mjomba, nikaandika mistari mimi, mistari na umri huu nimemchalazia mpaka gita mjomba, gita nimepiga nyuzi gita nimekodi lile mjomba, huwezi kuamini, 30,000 imenitoka kwenda kumpigia gita mtoto wa watu wafurahi, Anijaze moyoni mwake, lakini wapi? Imeonekana bure kabisa. Sasa pamoja na ubunifu wangu huo mjomba, ujuzi wote nilijaribu kumuonesha katika mapenzi, lakini bado nimeonekana sina maana. Kwa nini nisiumie mjomba? Kwa nini nisikwazike? Mjomba, niache nilie, nafsi yangu ilizike, niache nilie.
Pole mjomba, nyamaza. Nyamaza. Nyamaza mjomba wangu.
Pamoja na yote hayo mjomba, naonekana sina maana. Niache nilie mjomba, niache nilie, dukuduku linitoke. Haya mapenzi basi nimeyavulia shati, kupendwa ni ajira na mimi sina vyeti.
Nyamaza mkali wangu.
Mama, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Ni kuhusu yule kijana wa kule kwenye mikopo.
Si yule meneja kule ninapochukuaga mikopo? Ehe, niambie mwanangu, ni kitu gani hiko? Wenu, niambie kuna nini? Unampenda eh? Anajua kama unampenda?
Ajui, na mimi sijui naanzaje kumwambia.
Hapana mwanangu. Katika tamaduni zetu za Kiafrika mara nyingi huwa haipendezi mwanamke kuanza kumwambia mwanaume kuwa anakupenda. Japokuwa sio jambo baya, ila jamii yetu ndio imekariri hivyo. Na hata mwanaume akiambiwa nakupenda na mwanamke, lazima atamchukulia tofauti yule mwanamke.
Sasa mama, mimi nifanyeje?
Inatakiwa ufanye namna yeye ndo akwambie anakupenda. Yaani umzamishe kwenye sayari yako ya mapenzi, yeye ndo awe wa kwanza kukwambia nakupenda. Unajua unafanyaje? Iko hivi.
Karibu sana.
Asante. Ah, sasa hivi ndo mamia hapa eh?
Eh.
Pazuri. Pazuri sana yani.
Asante sana. Sijui nikuletee kinywaji gani?
Maji tu.
Ah.
Vipi?
Sioni gita. Gita liko wapi?
Lipo, kwa nini unauliza?
Nataka uniimbie. Ndio, nataka uniimbie.
Wewe ulisema upendi ninavyoimba. Wewe unapenda hip hop na mimi nabana pua.
Hamna bwana Kidi, achana na hayo. Naomba unipigie gita uniimbie. Niimbie bwana.
Unataka nikuimbie nyimbo gani?
Yeyote tu nzuri.
Okay. Na kwa taarifa yenu, silazimishi kupendwa na nyota ya mahaba, ndo maana nimemtuliza, kusijamroga, sipajui kwa waganga, mwenyewe tukanipenda, basi tukanipenda. Mkiniona mbaya, bebi wangu ananiona mzuri, tena anajisifiaga, anajua kuchagua, ameacha wote kwangu ndo ametulia, niko naye, niko naye, tunapika na kupakua. Japo miso mzuri sana, sura yangu ya kawaida mbona, ila imemvutia. Ona wapo walonizidi wazuri zaidi yangu, ila mimi ndo kanichagua. Mkiniona mbaya, bebi wangu ananiona mzuri, tena anajisifiaga, anajua kuchagua, ameacha wote kwangu ndo ametulia, niko naye, niko naye, tunapika na kupakua. Nilikuwa niko single ila sasa na mtu wangu, na mtu wangu, na mtu wangu.
Aise, unaimba vizuri sana. Asante sana kwa kuniimbia.
Usijali. Asante na wewe pia.
Yaani ungekuwa msanii wewe, au wasanii wakubwa wote ungekuwa unawashinda, maana una vocal tamu balaa.
Kweli eh? Haya bwana, asante.
Hakena! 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 Mimi nimekubaliana na kila kitu. Sawa, hunitaki, mimi nimekubali. Lakini Ninachokuomba ni kitu hiki kimoja tu.
Kitu gani?
Naomba unirudishie pesa zangu na vitu vyangu vyote ambavyo nimeshawahi kukupa. Kwa kuwa wewe mimi unitaki, basi na vitu vyangu pia usivitake. Naomba unirudishie vitu vyangu vyote.
We chizi nini?
Hapana, mimi hapa nataka pesa na vitu vyangu.
Kaka. Kaka.
Vipi hapa?
Huyu mzee anakuulizia, sijui anataka nini. Hebu msikilize.
Akena. Akena. Akena.
We mzee umechanganyikiwa.
We ni nani kwanza? Huyo dada yako sijui nani yako amekula sana hela zangu, afu eti leo anitaki. Ndio nimekuja hapa nazitaka na atazitoa tu. Akena!
We mzee, mfanya uondoke na tupigia kelele.
Yaani mimi nadai haki yangu unasema napiga kelele? Wewe ni mwanaume mwenzangu. Ipo siku inaweza kukukuta kama haya haya alionikuta mimi.
Yaani unaongea vitu hata vieleweki. Kwanza mdogo wangu mimi hawezi kuwa na mzee kama wewe.
Akena! Akena!
We mzee. Hebu ondoka basi.
Akena!
Wewe mzee.
Akena!
Hebu ondoka basi.
Akena! Akena! Akena, njoo basi huku tuzungumze.
Nakwambia ondoke.
Umesema unataka movie eh?
Eh, ndio.
Hapa sijui movie gani hapa.
Weka yoyote tu nzuri.
Okay. Yeah, hapa.
Mbona umeweka hiyo sasa?
Kwa nini? Si ndio movie unazozipenda?
Weka movie za mapenzi bwana. Love story hivi.
Kweli? Yeah.
One condition.
Anything.
You have to stop saying I love you. Everybody thinks they're in love until they're not. It's not real. There's just people that aren't divorced right now. Do we have a deal?
Deal.
What was that?
First milestone.
Hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia, mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nao, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa, wewe ndo dawa yangu wa kunitibia.
Nakupenda sana.
Nimeshindwa kuzificha hisia, mapenzi yangu kwako yananisumbua, nateseka, ungenihurumia japo kidogo tu, ungenifikia.
Kweli?
Ankali. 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 Ankali, hebu amka bwana da. Amka. Amka. Ankali.
Wewe.
Eh?
Mimi niko fiti. Ache.
Nikuache ndo nini ankali na wewe da?
Anko.
Niambie. Huku ulikofikia sio pazuri kabisa.
Ulitaka nifikie wapi? Unataka nifikie hatua gani mimi katika maisha? Eh? Kama mapenzi tayari yameshanishinda. Niache wewe.
Yaani ankali umefikia hatua mpaka ya kunywa mitungi. Ah, ankali huko unakoelekea unapotea. Wanawake wapo wengi, tafuta mwingine bwana.
Wewe kuweza. Anko wewe kuweza. Yupo mmoja pekee umemchagua unampenda. Afu anatokea mtu anakuambia tafuta mwingine, wewe kuweza kutafuta. Yache.
Na utafuta wanawake wa saizi yako mjomba. Wakubwa wenzio au wazee wenzio. Hivi vitoto vya 2000 vitakuua mjomba.
Ili tupelekane wapi? Nitafute kikongwe kama mimi, tupelekane wapi? Wewe umeona wapi? Lini kwanza umesikia gari bovu likavuta gari bovu? Gari bovu likavuta gari zima bwana. Mimi sihitaji kikongwe, nihitaji damu changa.
Mapenzi yana wenyewe mjomba. Na wewe mapenzi huyawezi. Utakuja kufa bure uniachie kile kibanda.
Emo. Wewe uliona wapi au ulisikia lini tangu dunia ilivyoumbwa mtu akaja akalisi kitu kutoka kwa mjomba wake? Eh? Mjomba, mimi nikifa na habari yako wewe imeishia hapo, utopata hata mbuni tena. Hayo mapenzi unasema kwamba mimi siyawezi, hayo mapenzi tumeumbiwa binadamu, nikiwemo mimi. Kwa hiyo nikikubali kwamba siyawezi, nitakuwa na mkufuru na mkosea Muumba. Mapenzi ni ibada. Anko, unanikosea, unanikosea. Niache nilewe.
Hivi ankali unajielewa kweli? Eh? Hii tabia ya kulewa hata mamangu angekuwepo kweli angeshirikiana na wewe kweli yaani anaona kweli wewe mdogo wake au kaka yake unachokifanya hiki ni kizuri ankali hiki. Eh?
Hmm?
Sio vizuri bana ankali. Wewe kama mapenzi yamekuchanganya, tafuta wazee wenzio. Chana na vitoto. Yule si kama mimi, si kama binti yako yule.
Mi ni mgeni wa hizi mambo za mapenzi. Kwa hiyo naomba usije ukaniumiza, maana nasikia mapenzi huwa yanauma sana.
Usijali kabisa kwa hilo. Moyo wako upo sehemu salama kabisa. Nitakupenda mpaka uchanganyikiwe.
Unajua nini Kidi? Nini?
Jina gani unaniita sasa hivi?
Sasa jina lako au?
Sawa, lakini kwa sasa usiniite jina hilo. Niite baby, mpenzi, lazizi, sweetheart. Niite majina mazuri ya mahaba. Mimi neno wapenzi.
Basi sawa baby.
Ewa, namna hiyo.
Kidi bwana. Sorry baby bwana.
Taratibu taratibu tutazoea. Sawa mpenzi? Unajua kuna kitu kikubwa sana nimejifunza kupitia historia yetu.
Kitu gani hiko?
Kila Kitu kizuri huwa kinahitaji muda, na jambo zuri halihitaji papara. Kama kitu ni riziki yako, utakipata tu, hata kama kitachukua muda.
Ni kweli kabisa, jambo zuri halihitaji haraka. Wahenga wenyewe wanasema polepole ndio mwendo.
Na kama moyo wangu ungekuwa na mdomo, basi ungesema wenyewe unavyokupenda wewe. Huu moyo wangu ungekuwa unaongea, ungeusikia mwenyewe unavyotaja jina lako wewe. Oh, moyo, pole moyo wangu, moyo, hisia za moyo wangu nimeshindwa kuzizuia. Mapenzi ni maradhi, ni mwenzako nao, kukupenda ndo ugonjwa wangu na nimeshazidiwa. Wewe ndo dawa yangu wa kunitibia.